E bana, unafahamu kama Mungu akitaka kupa akuletei barua, anakupa usingizini pasi na wewe kujua. Hii ni mistari ya legend ambaye kwa sasa ni marehemu, alikuwa akifanya vizuri sana kuna muziki wa taarabu hapa Tanzania na nje ya Tanzania pia. Anatokea kule visiwani Zanzibari, Bi Kidude, Mwenyezi Mungu amrehemu. Mwaka 2020 maisha ya kijana huyu yalibadilika. Ni kijana gani huyu? Yeye anatokea Senegal, amezaliwa mwaka 2000. Baada ya kuzaliwa akakaa mwaka mmoja, wazazi wake wakahamia Italy kikazi na maisha yake yakawa ya Italy huko huko, masomo mpaka naye akapata kazi. Kama mnavyotambua, hivi karibuni dunia ilikumbwa na janga kubwa la corona COVID-19. Wengi waliweza kupoteza vitu vingi, ikiwemo kijana huyu hapa. Yeye alipoteza kazi, ilikuwa ni 2020, aliweza kusimamishwa kazi kwa sababu alikuwa akifanya kazi kwenye moja ya kampuni huko Italy kama kibarua. Baada ya kusimamishwa kazi akarudi nyumbani, na ndo mara ya kwanza alijirekodi na kuposti video kwenye ukurasa wa TikTok na ikajipatia umaarufu mkubwa sana. Waswahili wanasema gari likawaka. Sasa hivi Khaby Lame TikTok inamlipa dola za Kimarekani 200,000 kila mwezi. Sijui kwa upande wako umekuwa ukichukuliaje mitandao ya kijamii, lakini kwa Khaby Lame baada ya kupoteza kazi akajirekodi video moja tu ikabadilisha maisha yake kabisa. Sasa hivi yeye ndio binadamu wa pili mwenye followers wengi huko TikTok, ana followers milioni 117 kwa video zake ambazo yeye haongei na amekuwa akirahisisha mambo. Bwana, mimi naitwa kaka mkubwa Said Mbegu. Special thanks zimfikie Jelan Kilonzo behind the camera.